Twende katika Yeremia. Kuna mambo yaliyo katika msukumo sana katika Yeremia 2, na ningependa Mungu atusaidie kwa sababu ya ujumbe huu. Ujumbe huu umekuwa mzito na inahitajika watu wa Mungu waweze kufunguka masikio. Wakishafunguka masikio ndio Bwana akaweze kuwa pamoja na hawa watu. Haleluya. Ni ujumbe umekuwa ukinirudia sana sana, na nikamuuliza Mungu, kwani Mungu unahitaji nini ama unataka nini? Mungu alizungumza yale alinizungumzia, lakini watu wa Mungu wanaojiita watu wa Mungu, haleluya, wanaojiita watu wa Mungu lazima wakubali vile Mungu anataka. Haleluya. Mara nyingi nimehubiri hapa kwamba Mungu yule yule aliyekuwa na Yeremia wakati ule, Mungu yule aliyekuwa na Musa wakati ule, Mungu aliyekuwa na Elijah wakati ule hajabadilika hata nukta moja. Halo? Hajafanya nini? Hajabadilika. Na mara nyingi huzungumza nikisikia kama machozi, watu wengi wanaoteseka ni wale wanaojiita watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nikifanya utafiti wangu, yona tu mtu mwenda azimu ananyeshwaga na mvua kila siku, wewe hajui Mungu, kazi yake ni kuvuta bangi, mumpatie chakula kule lale, pige nduru zake, apige kelele, lakini hakuna siku utamwona mgonjwa. Hamjaona watu kama hao? Wakati mwingine wakati nilipokuwa Malaba, kuna wendawazimu wawili waliokuwa pale mpakani. Asubuhi anasimama anapiga makelele, anapiga makelele, amekunja nyuma. Yaani pale anawakishia moto mpaka ile mwili yake imekuwa ni moshi tupu. Lakini sijaona hata siku moja amekuwa mgonjwa. Lakini wewe unayejiita mtu wa Mungu kamili ndio unakuwa mgonjwa kila siku. Pressure, sukari, roho kwenda mbio, sijui nini, ndoto mbaya mbaya, lakini unasema wewe ni mtu wa Mungu. Na ukiambiwa mtu wa Mungu hakali na ndoto kama hizo, unaanza mashindano. Halo? Unajua sijui kanisa mpaka lifundishwe ndio watu waweze kuelewa. Watu walizoea, hata mimi nilikuwa nikizungumza. Unaona watu wanateseka sana. Haleluya. Ukimfuata sana utakuta huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa mzee wa kanisa. Halo? Na ukimfuata sana utasikia huyu babake alikuwa ni mhubiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule Mungu waliomhudumia hawakujua ni Mungu aina gani. Ni Mungu moto. Halo? Wapendwa, lazima tupate ile kitu inaitwa hofu ya Mungu. Bila hofu ya Mungu tutasemaga tunaenda mbinguni na hakuna mahali tunaenda. Haleluya. Mimi huwa nazungumza kitu moja. Mimi kama ni mambo ya dini, dini ninazijua vizuri sana. Kuna dini ambayo haikemei dhambi. Halo? Unafikiri hawa watu wataenda wapi? Hata kama wamebatizwa, hata kama walifunga harusi. Halo? Mbinguni hatuendi na harusi.
Na Yesu, hii maharusi ni hapa. Mbinguni kuna harusi. Eh? Bwana asifiwe sana. Watu waliweka mambo ya dunia hii wakaiweka msingi wa dunia badala ya kuweka msingi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaona, mimi mambo ya misingi ya dunia hii ndio mimi wakati mwingine mimi wanapigana nayo. Wewe unakuta kijana ameokoka, anamfanyia Mungu kazi, ako na mwito mkubwa wa kufanya kazi ya Mungu. Lakini wazee mpaka huo nimetauchile. Halo? Sasa unaweza kuwezesha kijana bado hajafika kiwango chake cha kuoa. Wewe unampatia mwanamke ati ndio ahubiri. Ndio mnasikia makanisa yameharibika. Maana hakuwa tayari ya kuoa. Mimi nilikuwa nasikia mchungaji mmoja sema, ushamko hapo noe kanisa, lakini wako hapo. Haleluya. Wapendwa, tuangalie kanisa la Mungu mipangilio yake, si mipangilio ya wanadamu. Wanasikia mchungaji anasema, ushabwana nichi noe kanisa. Yaani mpate certificate hapo hichi. Mimi sikutosheka mambo ya dunia huko, sikuwa nimetosheka. Hata yule walinichagulia sio huyo. Yule wangu yule wa zamani tulipatiana pete ya huko. Hiyo bado yuko. Bwana asifiwe sana. Na unakuta kanisa wanasema wanaenda mbinguni. Unafikiri mtafika? Hamwezi kufika. Na ndiposa unaona ujanja huu unatumika kila mahali. Mtu akifanya shida hapa anahamishwa anapelekwa Taveta. Taveta ndio. Hebu niambie, kama Mungu akirudi saa hii watu wataenda mbinguni? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa mimi nilikuwa nasumbuka sana na ujumbe. Naambia Mungu, kwa nini hii ujumbe umezunguka hii, nimezunguka hii ujumbe kila wakati. Juzi nilikuwa Kiwezi, ujumbe hii inakuja. Tulikuwa na wachungaji wengine nawaambia, unasikiaje? Yeremia 2 bwana ndio inakuja. Inakuja hii. Mimi sihubiri, hubiri wewe. Bwana asifiwe sana. Mwambie si imekuja hii, haya hubiri. Na ndio hiyo ilihubiri. Na juzi mimi naomba Mungu, jana usiku naomba Mungu, Mungu akaniambia nenda ukasimame katika nyumba yako. Kwani kanisa kwa nini halitaki kusikia? Halo? Kwa nini kanisa halitaki kusikia? Kama kanisa halisikii, watu wa mataifa ndio watasikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu niwe tusomee hapo. Anza hapo moja.
Tasoma Yeremia mlango wa 2. Neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu wa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia. Uovu utawajilia, asema Bwana. Lisikieni neno la Bwana, nyinyi nyumba ya Yakobo na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili.
Hapo ngoja kwanza. Bwana sio sasa. Hawa ni kina baba zetu walianza makanisa. Unampata? Na walipoanza makanisa hawakuacha miungu. Mimi nasemaga hivyo na watu wanataka kunipiga mawe. Kwa sababu ninajua miungu haikuachwa. Kama ingewachwa hatungeteseka. Neno la Mungu linasema nini? Vile mlinipenda baba zenu walifarakana nami. Halo.
Hello.
Wanafikiri kama baba yako amefarakana na Mungu, hiyo nyumba itakuwa salama? Na Sikia wahubiri wengi hawataki hiyo. Nasema iliisha msalabani. Kama iliisha msalabani, hii chizi iko kwa nyumba inafanya nini? Halo? Tuambieni ukweli, injili ihubiriwe vile iko. Kuna mambo Mungu alizungumza na hayo huwezi ruka. Kuna mambo nabii alitabiri na hiyo huwezi ruka. Na kanisa linatakiwa likuwe katika msingi wa manabii na mitume. Yesu Kristo akiwa ndio jiwe la pembeni. Hiyo ndio kanisa. Lakini kanisa la kushika mambo mawili na kuacha, mambo matatu na kuacha. Hapa Mungu anasema baba zenu. Na hawa baba zetu walikuwa wapi? Yeah? So walikuwa kanisani. Halo? Walikuwa kanisani. Walikuwa kanisani. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wapi? Kanisani. Na wao walipoenda kanisani wakakosana na Mungu. Na walipokosana na Mungu wakarudi kwa miungu yao. Na waliporudi kwa miungu yao hawakuacha Mungu, bali ni wenyewe wanazidi kujenga makanisa, Na kufanya michango na kufanya sijui nini na kufanya sijui nini. Watoto wamezaliwa pale pale kanisani, hawajaelezwa Mungu kamili. Fika Disemba, ng'ombe get together, tumanyane, tumanyane kichuku. Bwana Yesu. Mimi wanauliza, hii ng'ombe umeshawahi kuiona imechinjwa mchana? Haleluya. Kwa nini? Ni ya huko, inachinjwa usiku, masaa ile ya usiku, masaa ile mizimu imepigiwa kelele imetoka, ndio ng'ombe iweko chini. Na ikitoka itasema hii ng'ombe ndio ilikataa. Moko na deni ya mwanabaka. Haleluya. Moko na deni ya kijana. Mkishamaliza come together, utasikia mtu amekufa. Tena anasema mko na deni ya ng'ombe na kijana. Hata mkikula hii wakati wa matanga si mtaua ng'ombe. Sasa kwani mizimu inasema uongo? Haisemi uongo. Ifundisha lakini hawataki kuifuata. Mahali ambapo injili iko lazima nguvu ya Mungu itembee. Lakini injili ambayo haina nguvu ya Mungu achana nayo. Hiyo ni fake. Mimi ndio nasikia nakwambia hata kama kanisa litakuwa watu watatu, lakini hawa Yesu akiniuliza ndio hao. Wakipotea wanajipoteza wenyewe. Unashuka unaponya watu, wameona. Umeshuka unaponya kiwete, wameona. Wakikukataa, mimi sina deni na wao. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unasikia mwanadamu asipofundishwa, sio kama atafundishwa na rungu ya Kimasai ndio akubali huyo Mungu. Na ndiposa Waisraeli ukifuata historia zao, mahali walienda wanadinda, umeme inashuka, wanaisha. Saa hii nataka niulize watu, hii corona niliambia watu hii si corona. Hii corona ilikuja watu wa kuomba Mungu waombe Mungu. Haleluya. Wale hawajui Mungu kamili, wajue Mungu kamili ni Mungu aina gani. Wajue baba yao walijenga makanisa, walikuwa wanaomba Mungu gani? Na pressure ziko ndani ya makanisa, sukari ziko ndani ya makanisa. Kwa nini? Mungu anasemaje hapo? Sema neno la Bwana likamjia kusema, enenda ukalie. Tiunivelo walaya taminta penova, si mambo ya kubembeleza, ni mambo ya kilio. Tuko na kilio hii ya corona, watu warudi kwa Mungu. Ha? Ndio mimi wanaambia, wewe unakuja unapata maombi hapa. Ekuvika gari kwa kumba kusimuchande. Wewe unafikiri maombi itabaki? Kuna maombi kama hiyo.
Kama siku mwingine alikuja, kuna maloni kacha mzigana, amebeba sikulu na gunia. Kamuuliza, na hii sikulu na gunia ni ya nini? Nilikuwa nataka maombi alafu ng'ombe mbea, nenda ushibishe ng'ombe kwanza. Hatufanya kazi mbili. Haleluya.
Amen.
Sasa mbinguni lazima tuende na njia moja.
Amen.
Wewe uliokuja hapa ukubali huyo Mungu.
Amen.
Mungu anaambia watu wengine wamechaka vikashinda ti vile vile vyeseza vitabiri. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni mhubiri, mimi ni prophet ndio, lakini siwezi nikakutabiria maana umezoea unabii ya ujinga. Hapa ni Mungu, ukubali ile Mungu anasema.
Amen.
Bwana sio sana. Mimi ninakutabiria kwaka na mdogo mbei. Nitakutabiria nini? Bwana sio sana. Nakutabiria uko na mke wa mwenyewe. Na kwa mama nyafuta. Ulimkombolesha nyumba kwenda ukamficha. Na unajua ati nje nikutabirie. Hiyo kazi mimi sifanyi. Sifanyage kazi za ujinga. Ati kwa sababu ya hiyo sadaka itanisaidia nini? Na nakubolia tena. Bwana sio sana. Kuna mama mmoja alikuja hapa. Analia, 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 analia. Mwambie mama unalilia nini? Anyakunda. Kunizika nitakana nikicha mtesa. Nikamwangalia hivi picha ikakuja. Kamuuliza mama, unajua mwatubanga badashuka ikawenkire ikagosia ikadungulobe yabangwa masinde. Nikamwambia mama, sasa uko na nini? Na masinde. Ni kikombe unakunywa. So nataka nikutabirie ni kikombe. Wacha nikupatie story yako kidogo. Maziwa ilikuwa inakamuliwa, unaletewa, unaenda unaandikisha, na mali ya maziwa imetoka, mwenyewe anakunywa strungi. Alafu pesa zikitoka kila mwezi zikitoka, unanunua jora moja ya nini, ya leso ya kujifunika juu na chini. Sasa saa hizi kumekauka, leso za watu zimeru. Sasa wewe kunywa, jifunike na masinde sasa. Basi hata uniambie haya hata nitakwambia nini ndani. Bwana sio sana. Akalia akamwambia hata dada ulie. Hivyo ndio unakombolea. Sasa lakini ningemwambia wao sasa wacha turudishe, wacha tuvunje, wacha tuteketeze, wacha sijui nini. Kubali ukule ile kikombe. Ikiisha utamuona Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ulikuwa unacheka, unauza maziwa leso ya juu na chini kila mwezi. Sasa hii leso ziliru. Sasa weka masinde sasa. Yule mwenzako alitembea na masinde na wewe tena kikombe yako itakuwa kali. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima tukubali neno la Mungu, tukubali ule ukweli wa Mungu.
Amen.
Ukienda ukishindana na neno la Mungu, hutafaulu. Mbinguni hakuna shortcut. Na ndiposa unakuta watu sasa wanateseka. Leo kuna shortcut. Hai, nimetabiriwa, nimeambiwa nimetabiriwa nitapata gari. Sione. Hata unaweza kupata gari. Kuna mwingine alitabiriwa gari, kumbe ni magari ya pande ile. Na kwa sababu walikuwa haraka haraka. Hai, toa 50, 100,050. Sasa alikuwa na pesa. Sasa wewe tutakuja kwako tukuombee maombi mazito. Fika huko. Kaya, uko na watu. Wewe mama uko na wazazi. Niko na baba na mama. Okay, hai sasa hii nyinyi ni wazuri. Na wewe? Hata mimi niko na baba na mama. Oh. Sasa tutapatia nyinyi kwanza milioni kadhaa, mtembee na magari muone raha. Hatubamu. Umaskini uishe kwanza. Wewe. Baada ya siku chache jamaa hataki kupeleka na naweka mkono hata mpaka nje hivi.
Wale wa jamaa walikuja, ni ngumu sana. Wakakuja, ni ngumu sana. Wakakuja, sigari mlipata, si mliweka saini? Lakini sasa sikujua hivyo bwana. Mimi nimeokoka. Umeokoka? Oh. Usiniambie mambo ya Yesu hapo. Unajua sisi ni kina nani? Sikujua. Basi katolewa ile picha yao. Sasa basi sawa. Baada ya siku chache anataka kutoka, askari alikuwa na vitu alikuwa na wanakuja. Una shida hivi, unasikia kitu, unaona kama hizo vitu zote zimepotea. Hivyo hivyo mpaka mwisho. Sasa watu hawataki ukweli. Kubali Mungu. Na tena hapa kuna kitu nataka nikueleze. Kuna watu wanasemaga niko kwa Mungu, lakini mairizi geko. Na huyo mtu ukimpatia injili ya moto sana hamtasikizana. Sasa wao watu nao nikuseraga hata ana na chane vipinga mzera, usisumbue Mungu wako. Haleluya. Kama umekuja kwa hii Mungu ambayo hachanganywi, nitakuombea. Lakini kama nusha Mulungu rangani, wachana na mimi. Bwana asifiwe sana. Mimi nilimwambia Mungu sitaki kufanya kazi za hasara. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliniita na akanituma na sheria zake ninazijua. Sasa unasikia Mungu hataki mambo ya mchanganyo. Ndio unasikia watu wengi wanataka kutabiri. Wote kuna tabiri manye msali. Mimi wanauliza kitu moja. Mchawi utamjua kwa na sadaka. Halo? Mama, una sadaka ya kupendua dhabihu ya mchawi? Sio kwamba wachawi hawako. Mimi naishi kutubeko. Lakini mchawi mkubwa ni wewe kwa sababu hutaki Mungu wa kweli. Halo? So useme wewe ndio mchawi mkubwa. Maana hutaki Mungu. Ukisema wacha niwaambie kitu. Nasikia dadi huko. Ukishararua, ukirarua, ukirarua mpaka ufike kwa Mungu mwenyewe. Mchawi akikufanya kidole hivi. Ndio unasikia mimi naambia. Mimi anaeleza kwa nini? Kumanya mzee bwana, ni abantu biko kienda na chumba. Na kama ningepata hii huduma ya kichochoro chochoro, ningekuwa siko. Unanipata na nini ndugu wewe? Nilikuwa sisi nilipokuwa Western walituma radi channel ngapi? Nyumba ikaungua na hapo akapiga firimbi, tumemaliza mjinga wewe. Natusumbua. Nanipata? Na neno la Mungu ukiingia kabisa likiwelea, hakuna mchawi anaweza kukutesa. Mimi nilikuwa nasema wewe unataka kutabiriwa ujue mchawi. Kuna mchawi mmoja aliokoka, alikuwa naona historia yake na yeye akakuokoka na akakuwa mchungaji. Yeye anasema ukoo ya kwao walikuwa ni wachawi kamili, sio rahisi. Na babu yake akakuja akamnyang'anya kwa baba yake akiwa mdogo mdogo, akapelekwa training miaka 10. Na wanasema tunavunja madhabahu ya mchawi, tunateketeza. Mtu ameenda training miaka 10. Ya uchawi. Yeye alikuwa na historia kwamba walikuwa na kapembe. Wakizungumzia ile pembe anaiweka hivi kama simu. Na akituma nenda mahali mwende mfanye nini? Mchukue pesa. Akikuja kwa nyumba kama hii anaingia kama sisimizi. Na kurudi basi. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa anahadisia kwamba yeye alikuwa anaruka na anafundishwa mpaka anaruka na uteo. Anasema wakati wa kuondoka na Mungu Baridi sana. Lakini akifika level ile yenyewe ni joto. Na anasema akiwa huko juu anazungumza ile spidi anataka kwenda nayo. Sasa tuende polepole. Akisema spidi 250 ndio hivyo. Inapita kama mimi. Na inaenda. Na wakishuka ile uteo anasema watakuja kama gunia ya machokora wanatupa hapo. Wanarudi wanavaa nguo kabisa kama watu wazuri. Wakifika mahali wanazungumza, wanaingia kama nyoka. Wakiingia kabisa wakishuka wanakuwa ni watu. Kama walikuwa na njaa wakarange chakula, wakule, wabebe ile kitu wanataka, wazungumze, watoke, waende wapande nini zao waru. Sasa walikuwa wananiambia kama kanisa wakati huo lilikuwa kama sasa, hangeokoka. Maana ilo lwembelo sindakoro di paka malaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nguvu ya Mungu, huyo mtu ni mtu amekaa miaka 10 training ya uchawi. Na huyu mtu anatoa fungu lake la 10 la huko. Na wewe unatoa fungu la 10 shilingi 20. Watavunja madhabahu ya mchawi. Kuna. Na ndiposa unakutaka hapa tukiomba maombi, kama ni mchawi alikushikilia ana ini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi wanaambia watu, kama umekuja hapa usio mtu wa huruma. Kama mtu askari
Amen.
ndio utaweza. Wewe usiende unasema nenda kuvunjia madhabahu. Unajua vile inavunjwa. Kuna mchungaji mmoja alikuja hapa siku moja. Anataka nivunje madhabahu. Nikamweka kwa screen, nikamwangalia bwana. Babake mwenyewe ndio mkubwa wa area, amechukua area yote. Na anataka kuvunja madhabahu. Mimi nikamweleza kitu moja. Nikamwambia huyu mama, huyu mzee ni babako. Yeye ni hapa kabisa. Na wewe ni mchungaji. Na huyu mchungaji unaendeleaje na huyu mzee? Nataka ufanye nini? Utamtoa ama utajidisconnect? Kasikia anasikia uoga uoga. Mwambie haya. Tuvunje madhabahu. Bwana sio sana. Tulipomaliza kuvunja zile nyoka zake zikaisha. Zilipoisha kwani nafsi yake siko kwa nyoka. Ai ni wanafikiri hao watu wanaishi, nafikiri wanaishi ni ujanja wa uko pale. Kama mwingine alifanya ile maklabiti nilikuwa nawaambia, nafsi ya nyoka ya kiume iko nafsi ya mama. Nyoka ya kike iko nafsi ya mzee. Sasa na ile nyoka ya kiume ilipokufa mama kaenda. Hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 6. Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani katika nchi ya ukame na masihimo, katika nchi ya kiu ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nitawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini nyinyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu.
Hapo hata usiende mbali. Haleluya. Mungu analia. Wakati mlipookoka mlifurahia sana, mkapona sana, mapepo imeenda, majini imeenda, wachawi wameenda, hata wamekataa kukuja kuroga kwa sababu umeokoka. Lakini wale wale waokofu hawa walokole wakaanza kuomba Mungu na Mungu akaisha nguvu, kwa sababu walikosana na nini? Na Mungu. Kuna watu walipookoka walisema hawawezi enda mahospitalini. Badala waende mahospitalini walienda kwa waganga. Sasa Biblia inasema kwamba mkachafua nini? Mkanajisi nchi.
Kuinajisi nchi ni kuleta makuku ya kuja kufunga boma, mbuzi za kufunga boma, ng'ombe ya kwangu aki get together kuleni sana iniona mere kufuma. Utakuwa mgonjwa na ugonjwa tukitafuta hospitalini haupatikani. Maana ni mkombo wesha chi. Bwana sio sana. Magonjwa ya pande ile haionekanaki kwa screen. Ikionekana leo, kesho kupeleka pale nyingine inasemekana ni fulani. Hivyo hivyo mpaka ile pesa uko nazo fanya nini? Zishi. Haleluya. Bwana akasema hao watu niliwapitisha hata mahali ya vivuli vya mauti, kwa waganga na wachawi nikawatoa na nikawaingiza katika nchi. Na nilipoingiza katika nchi hawakuuliza Mungu yule aliyetutoa huko yuko wapi. Wakaanza na mambo ya waganga. Haleluya.
Hallelujah.
Wakaanza kusema huyu Mungu hana nguvu. Kulikuwa na nguvu yetu ya babu yetu. Wakaweka kwa makanisa, wakaweka kwa makanisa, wakaweka kwa makanisa. Siku moja nilienda mahali pengine nikafundisha. Just tukukusekenda sana. Usiende sana. Haleluya.
Hallelujah.
Kaniambia usiende hivyo sana. Kuna mama hapa wako na pressure. Kuna mama hapa wako na sukari. Alafu sukari itafanywaje? Kumbe hao watu unasikia wanajichagua, wanawekwa pale. Wako na mairizi zao. Usipomchagua wewe mshirika utaii hata na kionde kulala. Kulala dumilo safu toe. Sasa kwa wale wakuchagua, wale wakuchagua maginja. Si hapo utakula nazo, utaii nazo. Kila wakati zinakuja kwa. Na nomo ni chako kulombia. Hii ni pepo. Ataomba leo, kesho zinapoa kidogo, wiki ijayo zimerudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana unaenda ukimsengenya, lakini ushamgosisha wako chisha kiti, lakini ushamgosi asikira watajwa mandwavia. Ha? Ile mizimu yake inasema wamekutana mahali fulani na wamekutaja. Pumbavu imende ulala. Moko hao bensungusungu. Mwende kwa me mwana. Imwadekege nyama mwate mngie murihe kabisa. Mse mlume. Mungu wa Yesu. Kwa sasa ni sifa zilizunguka. Zilikula nyama, tulikuwa tumepika nyama. Ziliingia tu kwa chakula, lakini haziku zile zinaenda kwa control. Unaweza kuona zimeingia na hata uko na vifaranga na hazishiki vifaranga. Radu mwandu radu mkokoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwingine alinichekesha. Najua hii mambo ya madhabahu huwa nasema. Walikosana hapo hapo wale wazee wazembe wanaambia. Kumbe huyu mama zikatumwa. Akaziweka mafuta, akaweka moto, zinaenda kidogo na zinarudi. Mpaka mwisho wake akasema, ndiye mwana. Leka kunye wada, ifunye magodoro, ende lala mbugeni.
Hai.
Dirisigie nyumba. Hai, wakatoa magodoro, wakatandika huko kwa shamba. Wakawacha huko. Dakika zimekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndio Bwana anasema mlipoingia kwangu, vile tulikuwa tumepatana, hamkufanya vile nilikuwa nataka. Haleluya. Kwa hivyo kanisa la Mungu mahali limefika, lazima watu wakubali kushuka, watoe viburi, washuke mpaka kwa miguu ya Yesu.
Hallelujah.
Watu waache mambo ya Zakayo aliyekuwa anakaa kwa mkuyu, waache hizo viburi.
Mungu anataka watu washuke. Kama kanisa litashuka chini kabisa, hata hizi siasa unaona za ambazo hazifurahii Mungu hamtaziona. Lakini kanisa limelala. Ama kanisa lenyewe limekaribisha watu. Madhabahu kama hiyo unakuja kuipatia mtu wa siasa ati apande hapo juu aseme haleluya. Atasema haleluya na kifungu namba ngapi? Halo? Ndio mimi wanaeleza watu. Hii madhabahu yangu ninaijua mimi mwenyewe. Inatokaga moto hapa kama mchezo. Na wewe unakuja tena maili zako unakuja kusema haleluya hapa. Ama unakuja kusema haleluya hapa juu na hujaunganishwa na hii madhabahu. Eh? Bwana asifiwe sana. Unajua watu wanaonaga huduma kama hii wanaona tu ni mtu ndio ni bandu hata ndio ni hata igare. Unajua watu wanataka kuangalia magari. Kuna ndugu mmoja mpaka sasa namhurumia. Sisi tuko hapa. Kuna yule wengine walikuwa wameketi hapa. Wanajua hii madhabahu. Na kidogo haleluya. Wana washoka. Eh? Sema hai sawa. Hai hai. Lakini apostle rasikira badaki chini haingwa lakini. Haleluya kana nayo kendugu. Alafu natoka kwa hii madhabahu. Hii ni ya Mungu, hata si apostle, ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Alafu unaenda huko tena unaanza unaketi chini, unaanza kusengenya apostle. Ah, ile kanisa haijai. Ile mtu kwanza nilisikia sijui alitoka pande gani. Tulikuwa nataka kumrudisha akuwe nabii wetu akakataa. Mimi sio nabii ya watu. Mimi nabii wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Si ati nikutabirie vile unataka.
Amen.
Kama Mungu ameniambia bwana maombi yako imeisha. Wewe umesumbua watumishi wa Mungu maombi imefika mwisho. Basi endelea na Isaka.
Na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana? Wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali.
Hapo ndio nataka usikie sasa. Unatabiriwa na mazagazaga za kwenu. Ndio unasikia wale huwa hawasikizanagi na mimi. Ati ukienda pale ukiona kipawa chako kinaisha. Kipawa sina kipawa gani? Kipawa cha mizimu. Hapa moto inawaka. Ukiingia na kipawa ya mizimu lazima iishi.
Amen. Amen.
Wale walikuwa wanajifanyaga hapa tini maana wahubiri hawakusema Mungu wa kweli, walitabiri na miungu ya babu zao. Ndio unaona mimi saa nyingi naulizaga hao watu. Mnachimba nini? Haleluya.
Hallelujah.
Hai. Tunachimba majini. Majini kachimbwa. Eh? Bwana asifiwe sana. Ni wapi Yesu alienda akachimba mizimu jamani? Kama tunahubiri injili ya Yesu. Kama ni madhabahu yeye alienda akazungumza, akashuka kwa mashua, akauliza, ile mizimu ilikuja peke yake. Bwana, tunakusihi usitutoe hapa. Sisi ni watu wa area hii. Sasa kama umeshikwa na madhabahu ya hapa Josa ambayo haiwezi kufanya kazi ndogo mpaka iangamiziwe wapi? Hapa hapa. Hata ukiituma iende kuzimu hiyo haiendi. Inataka kuingia ingia hapa hapa tu. Sasa mpaka ukuwe na mamlaka kama unataka kuipeleka kuzimu iende kabisa. Kabisa. Maana iliwekewa maagano yake hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio unakutaka kuna watu hata hapa Taita waliwekewa maagano. Hawezi kwenda Nairobi kufanya kazi. Wafunganishwa na mudiki. Hajapatiwa wide wide. Hata wanawake wengi walifungiwa ile nini? Inaitwa kizingiti. Kuna ile kwa mimi.
Na wafundishaga hapo. Nasema museveni kushamoda nyanya. Tani kwa lobona na beke mwanje. Eh? Ama? Eh? Bwana sio sana. Wale watu waliweka maagano yao na wakasema usiende mbali. Ni hapa. Na saruke ushamoda. Maana wanajua madhabahu yao ni yao. Haikutanishwaga na ile ukoo ya Beni Mwana. Sasa kama wakati ulikuja kuokoka ukasema hai ngasirie msalabani. Sasa kama ilisha msalabani, kwa nini unateseka? Mpaka ukubali yale madhabahu yavunjwe. Ndiposa mahali uliolewa, kama wewe ni mtu wa bura kwa mfano, umeolewa Sagala, hakuna siku unaota uko umelala kwa bwanako Sagala. Saa yote uko bura na nguo za vitushi kwa minganguko. Unaoteshwa uko Nazareth na unafanya hesabu unafeli. Mpaka uje ufanywe disconnection
Amen.
ndio upate baraka. Kama umeolewa Sagala ndio upate baraka za Sagala. Sagala. Kuna mama mmoja alikuja hapa. Pale nimwambia wewe unatakiwa kuja na bwanako. Hai tani akakuja. Sasa unajua hata washirika hapo walishangaa. Kwambia huyu mama si Mtaita. Huyu mama ni Mrundi. Tumishi wa Mungu. Mbona unabii na wala? Kwambia mama, huyu baba yake alikuwa anafanya kazi Uganda. Na alikuwa ameweka mwanamke Uganda, Mrundi. Mimba. Wakati hii East Africa inavunjwa, yeye yule mama alikuwa anataka kufanya nini? Kuchukua yule mtoto. Yeye akamchukua akaingia naye kwa gari. Akaja nao, akaja akamlea hapa Shigara. Sasa huyu mama aliolewa hapa Mwasongo. Sasa hii kitu ili iende kutokea wakati msichana wake ameolewa, yeye akaanza akakataa bwana. Ameolewa na harusi kubwa na hateseki, lakini hataki kwenda kwa bwana. Alipokuja kusalimia na hataki kurudi. Kaambia yeye hata sikuomba he, nenda ulete mzee. Bwana asifiwe sana. Kaja akamwambia unajua he, uko na mbuto lakini mkandelala kwa. Wadalala Shigaro. Kamuuliza mama, unalaga wapi? Nalaga. Sasa sina dabona ni nabela inu buka kata asubuhi. Neka Shigaro. Basi. Wale watu walikuambia uolewe lakini hawakutaka uolewe mbali, walitaka uolewe pale pale Shigaro. Sasa walikufunga. Na ile ile ilifunga yale mambo ikabaki katika anga. Na kwa sababu imebaki katika anga, hakuna siku unaweza kupata baraka zako. Halo? Huwezi kupata baraka, hakuna. Na ndiposa unakutaka hata wasichana wengi mahali waliolewa kwao. Shida ambayo mimi huwa nataka kufundisha watu mambo ya madhabahu waelewe. Unaenda pale ameolewa, anaenda natabiriwa pale umeolewa ndio kubaya. Biblia inasema umebarikiwa mahali umetoka na mahali unafanya nini? Unaenda. Sasa mpaka ukue na kifunguo ile umetoka nayo kwenu, ndio utaenda kufungua pa. Na kama hata kuna miungu pale, miungu za kwenu zikiisha, ile miungu lazima itainama. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa shida ni kwamba watu wengi wanapenda ile nini? Maombi ya manabii. Nano kona kipande kimbui. Tumeteketeza. Anala wana nano kona wifi ndanga chupani wifi. Tumevunja. Tumerudisha. Ile ni kazi bure.
Eh.
Fundishwa neno ni kitu kidogo tu. Naambia watu unakata ile waya tu ya uko.